Insist kwenu. Naamini sisi ni vijana ambao tupo katika tasnia ya kimchezo. Kwa hiyo mnatusaidia kwa namna moja au mbili kututoa hapa tulipo, kutusogeza au kutumaintain pale katika ile nafasi ambayo tulipo. Kwa hiyo nawaomba sana tena sana, maana jana nimepata baadhi ya maswali mengi na simu nyingi ya namna ya kuzungumza kwenye hili jambo. Nadhani tumezungumza vizuri kabisa juu ya Mwamnyeto Foundation. Sasa nawaomba tena kwa mara nyingine, ili nataka niliwekee msisitizo kidogo. Nawaomba tena kwa mara nyingine, ishu kubwa ambayo tumekuja kuizungumzia ni Mwamnyeto Foundation.
Tuwape uhuru, tuwape uhuru.
No, tuzungumze Mwamnyeto Foundation, isiwe tena baadaye unapita kwenye mitandao utakuta tena kuna vitu vingine. Nawaomba sana kwenye hili, kwa kweli mtakuwa mmetusaidia sana, mkifanya hivi mtakuwa mmetusaidia.
Mr. Kibezi kwenye maswali wanauliza pia wao.
Na ndio maana nimesema vizuri kabisa tunazungumzia Mwamnyeto Foundation. Kwa hiyo naamini wao ni watu ambao wapo standard, watakuwa wamelielewa hili na mambo yatakwenda vizuri. Naona kama kuna mambo mengine basi. Kazi hapa kwenye mkazo wa namna ambavyo tumeandaa hizi tamasha mbili ambazo tutazifanya kwenye mikoa hii miwili. Naomba hapa niweke vizuri. Sisi ni vijana ambao tumetoka kwenye mikoa miwili tofauti, lakini tumekutana kwenye kazi. Sasa tusije tukanukuliwa vibaya na mikoa mingine au sehemu nyingine. Kwa nini hili jambo linakwenda kufanyika huko na isiwe huku na nini na nini? Kwa nini jambo hili hao wamelivumbulia hapa Dar es Salaam? Kwa nini lisifanyike hapa Dar es Salaam? Kama ambavyo amesema meneja hapa, tumeamua kuanza na mikoa hii miwili ambapo sisi tumetoka. Na kwa sababu ni mara ya kwanza, naomba msitunukuu vibaya. Tuna nia njema kabisa na sehemu nyingine, lakini tumetoa vipaumbele kutokana na sehemu hizo ambazo sisi tumekulia na tumetoka na naamini tulikopo nao kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo tunahitaji ule uvumilivu wao au zile changamoto zao ambazo tulikuwa tunaziona, basi tunaomba tukazianzie huko, then baadaye tutapanga program nzuri kwa kipindi kingine ili kuweza kufika katika sehemu nyingine tofauti. Najua tutapata maswali mengi, kwa nini hii habari ya mkuianzisha huko sehemu ambako mmetoka na nini na nini na nini? Lakini kama ambavyo nimesema, sisi ni vijana wawili ambao tumekutana kwenye mazingira ya kazi. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba hichi kitu tukakiweke sehemu fulani au tukakiweke sehemu fulani. Inawezekana kwa baadaye, kwa sababu hili ni jambo endelevu, ni jambo la kimaendeleo. Yawezekana baadaye ikatafutiwa sehemu maalumu ya kusema kwamba hapa ndipo patakapo kuwepo hichi au hichi au huku kutakuwepo hivi kutakuwepo hivi. Lakini kwa sasa tumejaribu kuchagua hapa na programu zake zitaendelea kuwepo hapa. Baada ya hapo mimi naona nitakuwa nimeelezea vizuri.
Ya, mimi ningerudi kwenu kwa ajili ya maswali. Tuanze kupick of course katika kila establishment ya taasisi kama hizi kuna changamoto na kuna, there is advantage and disadvantage. Lakini umeiongelea kwa neno kali zaidi kwa maana ya destruction na construction, si ndio? Hasara pekee ambayo inapatikana kwenye establishment ama development ya hii taasisi kwa wao ni nafasi yao moja kwa moja kwenye kituo.
Kwa mfano, hawa ni wachezaji wa Young Africans. Muda mwingi wanakuwa kambini. Sawa? Muda mwingi wanakuwa kambini, muda mwingi wanakuwa safarini. Katika vitu ambavyo wao wenyewe wana feel kama ni kile kitendo cha kukosa muda wa kutosha kuwa karibu na vijana muda mrefu. Kwa hiyo kwa wao hiyo ni wanaichukulia kama ni disadvantage. Sawa eh? Lakini kwenye upande wa construction, everything is constructive. Kitendo tu cha wao kuja na aim ya kusaidia vijana, kusaidia watoto. Kumbuka anayesaidiwa hapa sio tu kijana, anayesaidiwa ni yule mwenye uhitaji. Tunasema the poor, the needy and the vulnerable, yani watu ambao wana uhitaji kabisa. Watu ambao wana uhitaji wana vigezo vyao ambavyo kila mtu anavifahamu, si ndio eh? Ehe. Swala la mwisho ambalo mimi linanihusu, tunapataje fedha kuendesha hii kampeni, si ndio eh? Kama wenzetu wana kampeni ya kuuza jezi na nini. Ehe. Sisi tumekuja kitofauti kidogo. Tumekuja kitofauti kidogo, na tofauti yetu, fundraise ambayo sisi tunaifanya ni kuwa consult wadau ambao moja kwa moja watatamani kuhusika na hii campaign. Tumeelewana hapo eh? Wadau ambao straight watatamani kuhusika na hii campaign. Shortly naweza tu nikaanza kuwaeleza. Kuna Peacock Hotel. Peacock Hotel ni mmoja wa wadau ambao wamejitolea kutusupport. Kuna Event Set. Event Set ni kampuni ya kufanya event management. Kwa hiyo kwenye kila kampeni ambayo tutakuwa tunakwenda kuifanya, wao watakuwa wanahusika kwenye upande wa kumanage event nzima, kwa maana setup, kwa maana ya sound na kila kitu. Lakini tuna K4S Security, wao pia wamejitokeza kuhitaji kutusupport. Lakini pia kuna kampuni ya Haya ambayo ina sponsor Young Africans pia. Kwa hiyo wao nao wameonesha dhumuni la kutu sponsor kwenye hizi campaigns. Otherwise there are a lot and a big list of watu ambao wamejiintroduce ama wamejitokeza kwa ajili ya kutaka kutusupport. Hatuwezi kuwataja wote leo kwa sababu bado wanaendelea, lakini before kampeni yetu ya kwanza ya tarehe 1 Julai tutaweza kuwa outline watu wote ambao tutaenda nao kwenye kampeni. Kwa hiyo hiyo moja kwa maana ya sponsors ambao watasponsor hiyo kampeni. Lakini pili, kwa sababu sio sponsors peke yao wanaona umuhimu wa kusaidia jamii. Wapo watu ambao wana uhitaji kwenye jamii, lakini pia kutokana na uwezo wao mdogo wana uwezo wa kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo kabla ya Ijumaa tutatoa platforms tofauti tofauti za mitandao. Vodacom tutatoa, Tigo tutatoa kupitia lipa namba. Kila mtu ambaye ataguswa na kampeni hii ataweza kuchangia kwenye hizo platforms. Kwa hiyo maana yetu ni nini? Kwamba kila mtu kwenye jamii aguswe kwa jinsi gani anaweza aka contribute kwenye kampeni.